Bwana, kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Tefazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Ebana, nilikuwa nimekuahidi hapo mwanzoni ya kuwa tungefuatilia kwa karibu zaidi kikosi cha Harambee Stars. Ni kikosi ambacho kitatitiga katika mchuano wa CHAN ambao unaandaliwa nchini Kenya, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchini Uganda. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia. Kocha wa timu ya taifa la Kenya ambaye anajulikana kama Benni McCarthy, huyu ni raia wa Afrika ya Kusini, ametengeza kikosi kazi ambacho kitahakikisha kuwa taifa la Kenya limewakilishwa katika huu mchuano. Kwa hiyo ni wachezaji wa ndani kwa ndani, na kwa wale ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya, kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika. Waziri mwenye dhamana ya michezo na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen juzi juzi walionekana kama wamezuru katika sehemu husika, yani viwanja, kuhakikisha kuwa kuna usalama na vile vigezo ambavyo vinahitajika vimewekwa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia mengi kutokana na huu mchuano ambao utatitigwa humu nchini, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile Uganda. Kwa hiyo siku ya leo kulikuwa na mchezo wa kiurafiki ambapo Harambee Stars ikiongozwa na Benni McCarthy walititiga na klabu ambayo inajulikana kama Kariobangi Sharks Old Boys. Hawa ni vijana wa kitambo wa Kariobangi Sharks ambao walikuja pamoja kutengeneza timu, na ni timu ambayo ilititiga pamoja na Harambee Stars, na kuna provisional squad ambayo ilikuwa imetengezwa na Benni McCarthy. Akisema provisional squad inamaanisha kuwa kuna wale wachezaji ambao wanaweza tolewa na vile vile wengine pia waongezwe kulingana na vile vigezo ambavyo vimewekwa na benchi la ufundi likiongozwa na kocha wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy. Kwa hiyo Harambee Stars walichabangwa mabao 2-1 na Kariobangi Sharks Old Boys, na ni friendly ama mchezo wa kiurafiki ambao ulititigwa katika Kasarani Annex. Ni uwanja mdogo ambao unapatikana pembezoni mwa uwanja wa Kasarani, Moi International Sports Center Kasarani. Kwa hiyo ni hali ambayo imepelekea kocha wa Harambee Stars ambaye anajulikana kama Benni McCarthy kuwawachilia wachezaji tofauti tofauti ambao wametolewa kwenye hiki kikosi. Sasa hao wachezaji ni kama winga ambaye anajulikana kama Yakin Muteheli. Sasa huyu ni winga wa Ulinzi Stars, na vile vile midfielder ambaye anajulikana kama Steford Odhiambo pia ameachiliwa. Hawa ni wawili ambao huwa wanawajibikia klabu ya Ulinzi Stars. Ambaye pia ameachiliwa ni mchezaji wa Shabana FC ambaye anajulikana kama Keith Imbali. AFC Leopards pia mchezaji wao ambaye anajulikana kama Kelly Madada pia ameachiliwa. Kipa wa Tusker FC ambaye anajulikana kama Brian Opondo pia ameachiliwa. Lakini kubwa zaidi, kuna mchezaji wa Police FC ambaye amepata mwaliko na kocha mkuu ni kama ameridhishwa na ile hali ya mchezaji huyu kujituma. Ni midfielder ama kiungo wa kati wa Kenya Police FC ambaye anajulikana kama Vin Nabwire. Sasa yeye amepata mwaliko kujiunga na kikosi cha Harambee Stars ambacho kitatitiga katika mchuano wa CHAN. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi inakuaje, na vile vile zile pembejeo ambazo Benni McCarthy ambaye ni kocha mwenye dhamana ya mchezo wa mpira wa miguu humu nchini kuhakikisha ya kuwa ametengeza kikosi kazi ambacho kitahakikisha kuwa nchi ya Kenya ama taifa la Kenya limewakilishwa katika huu mchuano wa CHAN. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Tutakuwa tunakupa habari hizi mubashara na wakati fulani pia zile ambazo zimekuwa recorded, kuhakikisha kuwa tumekuburudisha na kuweka miadi na nyinyi kama mashabiki na vile vile wale ambao wanafuatilia Habari 254 kwa karibu zaidi. Kwa hiyo like, share na vile vile usisahau kumjuza mwana Kule vijiweni, mitaani na ukiwa unapiga misele na wale ambao wanakufuatilia kwa karibu zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Watakuwa leo na leo, kesho wana ile tunaita ni black.
Now we are going to double, double. Last one, give it a